Sidhani kama wana wasiwasi na sijui wasiwasi wao ni nini, kwa sababu tumefanya semina ya matawi na viongozi wa matawi sasa hivi wanakwenda kufanya mikutano kwenye matawi yao na wanachama, ambapo tunaamini kwamba watatoa maoni yao ili yaje kwenye secretariat na tuyafikishe kwenye kamati husika, ili kamati hiyo iweze kutoa kuyaweka yale maoni yanayohitajika kwenye mabadiliko, kwenye mfumo wa mabadiliko, yani kwenye yale makabrasha, kwenye kama ni maoni ya kikatiba yaingie kwenye katiba, kama ya maoni ya mfumo waangalie na accommodate kwenye vipi kwenye mfumo huu. Kwa hiyo hicho ndio kinachofanyika. Kwa hiyo sioni kama kuna wasiwasi. Wasiwasi labda kama tutawahi muda, lakini tumekwisha toa mwongozo kwamba tarehe 20 ndio itakuwa siku ya mwisho kupokea hayo maoni, ili zile siku 7 zinazobaki basi kamati iweze kuyafanyia mchakato wa kuya incorporate, kuyajumuisha katika ile mifumo ambayo inatakiwa, ili mwisho wa siku tuwe na kitu kimoja ambacho kimejumuisha maoni ya watu wengi zaidi, lakini pia watu wakisomewa waridhike kwamba hiki kitu kiko katika mfumo sahihi.
Wanasema nani Bernard Morrison akifunga tu Yanga wanazindua kesi, mara sijui kasi, mara nini nini. Kwa nini hivyo? Kwa nini Morrison akifunga tu?
Kwa hiyo sisi Yanga kwanza hatupendi kuzungumzia masuala ya mchezaji ambaye hatuko naye, na watu wafahamu kwamba sheria na kanuni za CAS zinazuia sisi kuelezea proceedings ya kesi inavyoendelea kule kwenye nani. Kwa hiyo tumekuwa tuko kimya, lakini tulipata barua kutoka CAS ambayo tutaka tu confirm yale tuliokuwa nayo, tufanye submission mpaka Julai, mpaka Juni 2 ili kesi iweze kuendelea kusikilizwa. Kwa hiyo ile communication ilikuwa ni kuwaalati wanachama kwamba jamani, lile swala lipo, kwa sababu ilikuwa ni wanachama wetu walikuwa wanataka kufahamu zaidi baada ya ukimya mrefu zaidi ambao ulikuwa upo kuwekana swala lile la Morrison. Kwa hata hivyo tuliomba kwamba kasi tunaomba tuwajulishe wanachama wetu kwamba sasa tumefika katika hatua hii. Mwanzoni ilikuwa tumepeleka rufaa yetu, imepokelewa. Baada ya kupokelewa, wenzetu kwa kusaya walikuwa wanapata sana msaada kutoka hapa ndani kwenye vyombo vya ndani hapa. Morrison anapata msaada sana kutoka kwenye vyombo vya ndani hapa, wakaweka pingamizi. Na bahati mbaya lile pingamizi lililowekwa lilikuwa linasema kwamba CAS hawana uwezo wa kusikiliza ile kesi kwa kuwa chombo kilichofanya maamuzi yale ndio kina maamuzi ya mwisho. Kilichotakiwa kufanyika Yanga ni kufanya review tu, ya kuomba review kwenye kamati ile ile ambayo ilimruhusu Morrison kwenda, kwamba hana mkataba, kwamba mkataba upo una mapungufu alafu yuko huru. Kwa hiyo wakataka tufanye review. Sasa walijisahau kwamba wakati kesi ile ya Morrison inaamuliwa, katiba ya TFF haikuwa na mabadiliko hayo ambayo waliyapeleka CAS. Kwa sisi wanasheria wetu wasomi wakawaambia CAS kwamba bwana, sheria inapobadilika, kesi zinazoikuta sheria mpya, yani tuseme hata kwa kawaida kwamba kesi zilizopo mahakamani haziwezi kuwa affected na sheria mpya. Kwa hiyo zitaendelea kusikilizwa na sheria ile ile ya zamani mpaka zinapokwisha. Ila hizi zinazoingia baada ya sheria kuwa imepitishwa ndo zinaanza kuwa applied na sheria mpya. Kwa hiyo tukawapelekea ile kesi wakaelewa, ingawa kwa kuna mapingamizi mengine, mahoja ya huku na huko, mpaka kufikia hapo tulipotoa. Kwa hiyo hayo yanayosemwa ni ya upenzi zaidi, kwamba akifunga tunasema ni ya upenzi zaidi na ushabiki zaidi kuliko realistic yenyewe. Kwa hiyo swala lenyewe tusubiri CAS watasikiliza, wataamua, alafu tutawajulisha wanachama tumeshindwa au tumeshinda.
Kila mtu saizi Juma Shabani kasaini Yanga, Juma Shabani makubaliano yamefikia hapa na pale. Kama Yanga ni tetesi au kweli kuna kwanza mlikuwa mnamtaka huyo mchezaji au ikoje?
Unajua tumekuwa na kasumba moja wa Tanzania ya kuona mchezaji kwenye mechi moja tu alafu tuna confirm, tuna conclude kwamba ni mchezaji mzuri. Nadhani Juma Shabani ameonekana kwenye mechi moja tu ya AS Vita na Simba. Kwa watu walivyomuona ndo wakahemkwa pale. Kulingana na mechi ile, yes, ni mchezaji mzuri. Ameanza kuhusishwa tangu siku ile ile alipoonekana pale. Ameanza kuhusishwa na Yanga. Na Yanga ni timu kubwa Tanzania, timu kubwa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Yaani huwezi kuacha kuizungumzia Yanga. Ndio maana kuna wasemaji wa timu zingine wanaizungumzia Yanga tu.
Wengine wako Ruvu Shooting wanaizungumzia Yanga, wengine wako KMC wanaizungumzia, wengine wako upande wa pili hapo wanazungumzia Yanga. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa. Kuhusishwa na wachezaji ni jambo la kawaida. Wachambuzi wote hawa kwenye redio zao bila kukaa kuisema Yanga yani. Yaani Yanga lazima iwe na, kama ni kipindi cha saa moja, Yanga lazima iwe na nusu saa au dakika zake za kutosha. Huwezi kukuta Mbeya City au Mbeya Kwanza amewekwa nusu saa nzima watu wanamjadili. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sisi kuzungumzwa katika masuala kama hayo ya usajili, masuala sijui yametokea ya nini ya nini. Yaani tuko liable kuzungumzwa kwa sababu ya ukubwa wetu. Kwa hiyo tutahusishwa na mchezaji yoyote yule ambaye anaonekana mzuri kwa sababu ya ukubwa wetu.
Kwako binafsi unasema ni mchezaji ambaye ameonekana kwenye mechi moja, kwa maana unasema hauna uhakika kama ni mzuri.
Mimi nimemuona kwenye mechi moja ambayo alicheza na Simba, ile mechi iliyokuwa kule Kongo. Ndo alicheza vizuri sana. Mechi zingine zote tulizomuona hakuwa katika kiwango kile ambacho tunakisema. Na tangu mechi hiyo moja alipoonekana ndo akaonekana kwamba huyu mchezaji mzuri anaweza kuhusishwa na Yanga, na amehusishwa na Yanga. Kwa hiyo tumwache ahusishwe na Yanga, lakini mwisho wa siku dirisha likifunguliwa, tutakapokuwa tuna conclude majina, likiwemo jina lake tutasema lipo, likiwa halimo tutasema halimo. Kwa sasa hivi tuziache kwa ziwe tetesi na tuwaache watu wafanye kazi yao ya kuibua tetesi kwa klabu kubwa kama ya Yanga. Pengine ndio wana create awareness na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunasema zinaacha zinakuwa tetesi, sio tu Juma, wengine wengi zaidi wataamka, watahusishwa na Yanga kuelekea kwenye kipindi hiki cha usajili.
Sasa hivi pia kuna kwenye hapo hapo kwenye usajili hapo, ligi inaelekea mwisho, kuna wachezaji wengi mikataba yao imefikia ukingoni, na kati ya mchezaji ambaye mkataba wake umefikia ukingoni Ibrahim Ajibu ni mmoja wapo, na pia amekuwa akihusishwa sana na kuja Yanga. Wewe ulionekana ukitweet, umeonekana ukitweet leo hii kwamba kuna vitu umeviongeongea, labda uelezee mwenyewe tweet yako ile ina maana gani?
Kama nilivyosema kwamba Yanga inahusishwa na watu wengi, lakini nilicho kitweet mimi ni kuelezea uhalisia kwamba sisi tuliwaambia wanachama wetu na mashabiki wetu wa Yanga kwamba mwalimu mpya anapokuja atafanya tathmini ya kikosi, atatoa mapendekezo yake na atashauri namna ya kusajili. Sasa itakuwa ni ajabu kama sisi viongozi tutaenda kusajili mchezaji ambaye kocha hajamuona wala hamjui, kwa sababu naamini tangu mwalimu amefika hajawahi kumuona Ajibu akicheza, kwa sababu hajapangwa kwenye kikosi cha Simba. Kwa hajamuona. Sasa ndo yale kwamba kuna watu wanahusishwa na Yanga ili waweze kupata labda mikataba huko waliko, au wanahusishwa na Yanga ili waweze kupata riziki huku Yanga. Lakini labda niwakumbushe wana Yanga kitu kimoja, na niwakumbushe viongozi wa Yanga. Kiongozi ambaye anamtaka labda Ibrahim Ajibu arudi Yanga atakuwa ni mpya kwenye Yanga, haijui Yanga. Kwa sababu wakati wa miaka miwili ya Ibrahim Ajibu ndani ya Yanga tuliona mwishoni mwa mwaka wake wa pili, msimu wake wa pili Yanga, mambo aliyokuwa anayafanya. Umeona? Tumeona mambo aliyokuwa anayafanya. Na uongozi uliokuwepo wa Yanga especially kwa kipindi hiki ambacho ndo lakini Dr. Msola alikuwa ameingia madarakani, uongozi ulifanya kila jitihada kuhakikisha kwamba Ibrahim Ajibu anabaki ndani ya Yanga, ikiwemo kutenga pesa nyingi kwa ajili ya kumbakisha, kwa ajili ya signing fee na kumpandishia mshahara, lakini aliondoka. Kwa maana hiyo, huyu haikuwa shida ya mshahara, shida ilikuwa ni mapenzi yake na klabu hiyo aliyokuwa nayo. Na alipokwenda kule alisema, na video zipo, unless otherwise huyo kiongozi ambaye anasemwa au huyo mtu anayemshabikia Ibrahim Ajibu arudi Yanga hajui, kwa sababu mchezaji mwenyewe alisema pesa haishindi mapenzi. Mapenzi yake yeye yalikuwa kule, na nyimbo nyingine nyingine za taarabu aliimba. Kwa hiyo ni nani ambaye anaweza kuwa na guts za kutushawishi au za kuishawishi Yanga imsajili Ajibu kwa yale ambayo tuliyaona katika wakati akiondoka Yanga? Kwa hiyo unajiuliza mara mbili mbili, lakini kuna wakati unasema kwamba acha tetesi ziendelee kuwa tetesi na acha mambo yaendelee kuwa kama yalivyo, kwa sababu social media ndo zilivyo. Siku hizi watu tunataka followers wengi, tunataka views, likes na vitu kama hivyo kwenye social media. Lakini radios tunapata watu wachambue, waelezee ubora wa Ajibu, Yanga haina mchezaji kama yule, tumemmisi miaka mingi, sijui. Vyote hivyo tunaviacha vizungumzwe na wachambuzi na radio, kwa sababu that's how they create content. Lakini in realistic, tusubiri tuone dirisha likifunguliwa, yumo hayumo.
Labda lolote kwa wananchi, lolote la mwisho kwa wananchi kuelekea mechi zilizosalia na pia hata kuelekea mechi ya dabi ya tarehe Julai 3. Kuna lolote labda kama afisa habari?
Kwanza niwaambie timu imerejea mazoezini, iko katika hali nzuri, na Jumapili tutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Ikiwa ni sehemu ya maandalizi yetu kuelekea kwenye mechi tatu za ligi kuu, nne za ligi kuu zilizosalia. Maana tuna mechi nne za ligi kuu ambazo zimebakia. Tuna mechi dhidi ya Ruvu Shooting, tuna mechi dhidi ya Mwadui, tuna mechi dhidi ya Ihefu na mechi dhidi ya Dodoma. Kwa hizi mechi nne za ligi kuu na mechi tulishacheza na Simba nadhani.
Kuna mechi ya Simba pia usijui.
Si tarehe 8. Ile tarehe 8 tushamaliza.
Mechi imegairishwa ile.
Tarehe 8 tushamaliza, tutarudi huko siku nyingine. Mimi nazungumzia mechi nne za ligi kuu zilizobakia.
Kwa maana kucheza mechi ya Simba.
Mimi nakwambia hivi, mechi nne zilizobakia za ligi kuu nazo zijua mimi za kwenye ratiba. Ruvu Shooting, Mwadui, Ihefu, Dodoma Jiji. Tuna mechi mbili za FA. Moja ni nusu finali tutakayokwenda kucheza na Biashara, na ya pili ni finali tutakayokwenda kucheza na atakayekuwa ameshinda, kwa sababu mechi na Biashara tunajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda ili tukacheze mchezo wa finali. Yeah. Kwa hiyo uelewe hivyo.
Kwa hiyo yaani mechi ya Simba haipo kwenye hizo idadi ya
Sisi ratiba zetu ndio hiyo nimekupa. Hiyo ndio ratiba ya Young Africans.
kwa maana mechi ya Julai 3 hamuitambui.
Sijui kama ipo. Sisi hatujapata confirmation ya hiyo mechi ya Julai 3. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuizungumzia kwa sababu hatuna confirmation nayo.